Tuelekee bungeni sasa ambapo bunge la kitaifa linarejelea vikao vyake hapo kesho. Ajenda kuu ikiwa ni kufanya maamuzi kuhusu waraka wa rais kuhusiana na mswada wa fedha mwaka huu na mapendekezo mapya ya utozaji ushuru. Ingawa wabunge wengi wanadai nia yao ya kupinga waraka wa rais inachochewa na ushuru unaotozwa bidhaa za petroli na ambao rais anapendekeza upunguzwe, imebainika kuwa suala lao kuu ni pendekezo la kupunguzwa kwa hazina wanazosimamia. Francis Gachuri ana taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya kikao kifupi cha bunge la kitaifa hapo jana, ambapo wabunge walifahamishwa kuhusu tetesi za Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2018 na mapendekezo yake ya msururu wa bidhaa na huduma zinazofaa kuanza kutozwa ushuru, mbivu na mbichi itabainika hapo kesho. Kamati za fedha na bajeti zikifanya mikutano mchana kutwa kupokea maoni ya wadau mbalimbali kabla ya kuandaa ripoti zitakazowasilishwa bungeni hapo kesho ili wabunge waamue iwapo watakubaliana na mapendekezo ya rais au la. Baadhi ya wabunge wakijitokeza kimasomaso kupinga hoja za rais, hususan ushuru wa VAT wa asilimia 8 anaopendekeza kutozwa bidhaa za petroli, wakishinikiza uondolewe kabisa na kurejesha bei ya mafuta iliyotozwa kabla ya tarehe mosi mwezi Septemba. Hii ni licha ya maamuzi ya vikao vya wabunge wa Jubilee na NASA hapo jana, ambapo wabunge walishawishiwa kuunga mkono mapendekezo ya rais. Hata kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka leo amewataka wabunge wa chama hicho kuunga mkono mapendekezo ya rais.
By telling us about this parliamentary democracy, telling us about some things outside the house that we do not know. Are they in order, Mr. Speaker, that these people should intimidate us when we know where to vote and where we know where the country is going, where we know our people?
Lakini kinachochochea sana msimamo wa wabunge ni pendekezo la kupiga wembe mgao wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF na kupunguzwa kwa fedha za hazina ya usawa wa kijinsia. Pia kuna pendekezo la kuchuna shilingi bilioni 4 kutoka bajeti ya bunge na kupunguza idadi ya ziara za ng'ambo. Aidha, Waziri Rotich amependekeza kupiga wembe fedha zinazotengewa serikali za kaunti kwa kima cha shilingi bilioni 9. Rotich akitetea hatua ya serikali ya kutoza ushuru wa shilingi 18 kwa kila lita ya mafuta taa ili kuipa serikali shilingi bilioni 9.5 na kuwazuia wafanyabiashara walaghai wanaochanganya mafuta taa na dizeli.
Out of all the maybe about 600 million liters imported in this country, yeah, it's almost 70% is used for adulteration. The rest is for the household. So it really beats the logic.
Kibarua cha bunge la kitaifa hapo kesho ni kubaini mustakabali wa taifa kuhusiana na swala la utozaji ushuru. Na ingawa kwa mapana na marefu swala hili ni la kisheria na kiuchumi, mchango wa siasa za nchi hauwezi kuepukika katika swala hili. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika majengo ya bunge, Nairobi.